E bana, unaweza ukakaa na kujiuliza ndugu mwanamichezo, kwa nini ligi yetu ya hapa Tanzania ni ligi ambayo inakuwa inahusishwa sana na masuala ya rushwa, lakini vile vile imekuwa ni ligi ambayo ina mambo mengi sana na kuonekana kwamba ni ligi ambayo imebeba timu mbili tu ambazo timu hizo kila wakati au kila msimu ndo timu ambazo zinapishana kuwa namba moja na namba mbili, ambazo timu hizo ni Simba na Young Africans. Lakini licha ya hayo yote, licha ya ligi yetu kuwa ni ligi bora ya nne katika ligi ya 54 Afrika, yenyewe ni ligi ya nne ambayo ni ligi bora Afrika, lakini bado kuna vitu ambavyo vinaonekana kwamba havipo sawa katika ligi yetu ya hapa Tanzania, lakini vile vile kuonekana kwamba baadhi ya timu zimekuwa zikitoa rushwa na kutoa hongo katika timu zile ndogo ndogo ili ziweze kushinda na kuweza kufanikisha kuweza kuchukua ubingwa wa mashindano haya ya ligi ya NBC Premier League. Unaweza ukakaa sana na kujiuliza swala hili, lakini vile vile huenda usipate jibu na huenda ukapata jibu, lakini jibu lako likawa si sahihi au likawa vile vile ni sahihi. Baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Singida Black Stars ambapo ulichezwa hapo juzi, tuliona katika mchezo ule kuna mambo mengi yaliweza kutokea, lakini Young Africans wakaweza kushinda kwa bao 2-1. Lakini katika mchezo ule moja kwa moja baada ya kuweza kumalizika, lakini hata kabla hujaanza wengi waliweza kuongea baada ya line up ya Singida Black Stars kuweza kutoka, wakasema kwamba hapana, huu mchezo Young Africans watakuwa wameweza kununua kutokana na kikosi cha Singida Black Stars jinsi kilivyokuwepo, kwamba ni kikosi yani cha pili, kwamba hawakuweka kile kikosi ambacho ni chenyewe kweli kweli. Wakasema kwamba mchezo huu Young Africans wameweza kununua, lakini mwisho wa siku mchezo ukaanza na mwisho wa siku Young Africans wakaweza kushinda kwa mabao 2-1. Lakini bado watu wengi wakaweza kulalamika, wachambuzi mbalimbali wakaweza kulalamika, wakaweza kuona kwamba Young Africans mchezo huu wameweza kununua, lakini vile vile baadhi ya viongozi wakaweza kupeleka taarifa TFF kuhusiana na mchezo huo na kwamba klabu Young Africans ikionekana kwamba waliweza kununua mchezo huo, lakini vile vile Singida Black Stars walionekana kwamba mchezo huo wameweza kuuza kwa klabu hiyo Young Africans, na kwa wale wachezaji ambao walikuwa wanahitaji kuweza kuwaanzisha katika mchezo huo hawakuweza kuwaanzisha. Takriban wachezaji saba wote wakaweza kukaa benchi na kila mmoja akisingizia kuwa anaumwa na kwamba wachezaji hawa hawakuweza kuanza na kuweza kuweka kikosi cha pili, yani kikosi ambacho hawakukipanga Singida Black Stars kwamba kuweza kucheza na klabu hiyo ya Young Africans. Lakini hiyo ndiyo ikafanya kuweza kutilia mashaka baadhi ya watu wakaweza kutilia mashaka na kusema kwamba Young Africans wameweza kununua mchezo huo, lakini vile vile baadhi ya viongozi na wachambuzi wakaweza kusema kwamba Young Africans wameweza kununua mchezo huo, na baadhi ya watu mbalimbali kuweza kujitokeza na kuweza kuongea kuhusiana na mchezo huo, na kwamba TFF waweze kuangalia hilo na kuweza kuchunguza hilo kwamba Young Africans wameweza kununua mchezo huo. Baada ya hayo yote, ndugu mwanamichezo, moja kwa moja sijajua wewe kwa upande wako unafikiria nini na unaongea nini kuhusiana na swala hili, lakini moja kwa moja uongozi wa TFF haujaweza kunyamaza kimya, umeweza kutoa tamko kuhusiana na taarifa hiyo, kuhusiana na malalamiko ya watu mbalimbali ambao wamejitokeza kuweza kulalamika kuhusiana na mchezo huo kwamba Young Africans waliweza kununua mchezo huo na kwamba Young Africans watafanya kuzidi kuirudisha ligi yetu ya hapa Tanzania nyuma kutokana na matukio kama hayo kuwa mengi sana. Lakini vile vile si wenyewe tu Young Africans, baadhi pia ya timu imekuwa inafanya hivyo kuweza kununua baadhi ya michezo ili kuweza kushinda, ili kuweza kufanya kuweza kuwa mbele zaidi, na hilo hatujajua kama lina ukweli ndani yake, lakini moja kwa moja tuweze kusikia maneno ya rais wa TFF alichoweza kuzungumza kuhusiana na taarifa hiyo, lakini vile vile kuhusiana na matukio kama hayo ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara, lakini vile vile baadhi ya timu zikiweza kuhusishwa kuhusiana na kununua baadhi ya michezo. Na mimi moja kwa moja nitaenda kunukuu kile ambacho alichoweza kusema rais huyo wa TFF kuhusiana na swala hilo au kuhusiana na sakata hilo la Young Africans kuweza kuhusishwa kununua mechi hiyo dhidi ya Singida Black Stars. Moja kwa moja rais wa TFF ameweza kutoka na kuweza kusema siku hii leo katika vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na taarifa hiyo. Kwanza akiweza kukanusha taarifa hiyo na akiweza kusema kwamba taarifa hiyo siyo sahihi, imeweza kuchunguzwa na kujulikana kwamba taarifa hiyo siyo sahihi na kile ambacho kinachosemwa sicho sahihi, kwamba Young Africans hawajakutwa na hatia yoyote ya kuonekana au viashiria vyovyote ya kuonekana kwamba kuweza kuinunua timu hiyo. Lakini vile vile viongozi mbalimbali wa Singida Black Stars wameweza kuhojiwa na kusema kwamba hawajui swala hilo na wala hawawezi kufanya kitu kama hicho, kwa sababu Wanapofanya kitu kama hicho ni kwamba wanazidi kuididimiza ligi ya Tanzania, japokuwa ni ligi bora ya nne katika ligi ya 54 Afrika yenyewe ni ligi bora namba 4 katika ligi bora, kwamba watafanya kwamba ligi hiyo kuweza kushuka kutoka katika nafasi ya nne na kuzidi kwenda mbali huko zaidi ya kati. Wanatamani kwamba ligi ya Tanzania iwe katika nafasi ya kwanza kabisa katika ligi bora Afrika, wakiweza kukataa kuhusiana na taarifa hiyo, lakini vile vile wakiweza kusema kwamba haiwezekani wenyewe kuuza mechi. Lakini vile vile ameweza kuhojiwa rais wa Young Africans na akiweza kukana kabisa na akiweza kusema haiwezekani kitu kama hicho, hizo ni porojo tu za michezo, lakini vile vile ni baadhi ya watu tu wamejisikia kusema hivyo na kuweza kunena hayo. Na akiendelea kusema kwamba matukio kama hayo yamekuwa yakiripotiwa sana na timu mbalimbali kwamba zikiweza kuhusishwa kuweza kufanya mambo kama hayo, lakini takriban matukio yaliyoweza kuripotiwa mengi yakiweza kuchunguzwa kwamba matukio hayo yanakuwa hayana ukweli ndani yake, yanakuwa sio sahihi, lakini kwamba ameomba na ametoa rai kabisa kwa timu yoyote ambayo itakayeshikwa na hatia yoyote ile ya kuweza kuuza mechi au ya kuweza kutoa rushwa kwa refa na kutoa rushwa kwa viongozi mbalimbali ili kwamba timu hiyo iweze kujipatia ushindi au iweze kufanya chochote tu ili kuweza kupata ushindi katika mchezo ambao itakuwa inacheza, basi wataweza kutoa hatua kali. Inaweza timu hiyo ikafutiwa matokeo, lakini vile kuweza kuondolewa katika mashindano hayo ya NBC Premier League katika msimu huu ambao itakuwa inacheza, yani ikaweza kuishia kati na kuweza kuondolewa. Hayo ni maneno ambayo ameweza kutoa rais wa TFF baada ya sakata hili kuwa kubwa sana, watu wakiweza kusema sana, wachambuzi wakiweza kunena sana, kila mmoja akiweza kusema yake, lakini vile vile kuhusiana na line up ambayo waliweza kuitoa Singida Black Stars, kwamba line up ambayo haikuwa ambayo ilikuwa imetarajiwa kuweza kucheza na klabu hiyo ya Young Africans.